Unajielewa kweli mume wangu? Jambo langu mimi na wewe, tumetoka tulikotoka, tumepata pesa, tukae chini mimi na wewe tujadili, tujue jinsi ya kufanya. Unaniambia unataka kutoka, uende ukapange mipango na nani?
Kwa hiyo ina maana wewe unavyokuambia nitoke niende ku refresh mind, unajua naenda wapi? Naenda kukaa na wazee wenzangu wa busara na kunywa kahawa ipite kwenye mishipa ya damu, angalau ikachanganue nini cha kufanya, nini cha kuacha. Basi, hakuna sehemu nyingine mamangu.
Mume wangu mimi wewe nakujua. Yaani hapo lengo lako mara mwishingia hela tayari ishaanza kukutia wazimu. Unataka uende ukaido kwenyewe, uende ukatumia na malaya zako.
Huo mdomo huo mponza kichwa. Kwa sababu maneno ukiongea hivyo unanikera. Mimi sina akili nichukue hela niende nikatumie na wanawake. Kama ingekuwa hivyo basi sitoka zamani tusingejenga hata hichi kijumba. Ningeenda kutumia na wanawake wengine, lakini moyo wangu ulikuchagua wewe, tufanye maendeleo mimi na wewe. Natoka hapa tunakwenda kufanya biashara, si nimekwambia wewe? Au nimemwambia nani?
Zikipatikanaga za pamoja kwani mnachelewa kusahau nyinyi? Kama kuna mtu nilianza naye maisha, mimi ninakujua, ndo nishakwambia hivyo. Mimi yangu hayo tu. Sasa wewe kama unatoka unakwenda sio kwa wazee nzio, sio kwa nani sijui. Wewe nenda. Lakini mweupe, ukitoka huko ukaja hapa nikaona vitu tofauti, bwana hatutaelewana. Naona asubuhi ulivyonitoa mkuku mkuku hapa mpaka nimeshindwa kupaka wanja kwa sababu hili jambo. Limekuja hapa saa hizi tujadili, wewe hutaki.
Kwenye kahawa jamani kuna shida gani? Kwanza pesa yenyewe iko benki. Sina hata kadi ya ATM hapa. Naendaje kutoa hiyo hela? Hela mpaka asubuhi, ungeona nimetoka asubuhi kweli. Lakini saa hizi mama yangu. Na nimewakomoa, unaona kabisa hela nimeita kwenye account ya Instagram. Wakija kama kwenye account ya Instagram naihamisha naipeleka TikTok. Kutoka TikTok naihamisha naipeleka Facebook. Yaani hawaikuti.
Naona ushaanza kunipanga. Unaona mimi mtoto mdogo, si ndio eh?
Wewe acha niende maki hapa nikikuomba omba sana. Tunakuwa kama mimi mtumwa.
Eti eh?
Eh.
Si hela nakutia jeuri.
Chaguo la moyo.
Karibu maji dada.
Chaguo, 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 chaguo. Chaguo, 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 chaguo. Chaguo, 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 chaguo. Chaguo, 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 chaguo. Kuna mwingine cha pombe anapenda kulewa.
Samani, baba nimemkuta.
Eh, ipo chumbani kwake kapumzika.
Ah, sawa, endelea na kazi zako.
Dada, karibu mezani, leo nimeandaa chakula mapema.
Nimechoka sana. Naomba nikaoge kwanza afu nitakuja kula.
Okay, sawa.
Kwenye maisha una vingi napitia, na tunavyoishi vingi hatujavichagua. Nakuta mama na mwanae katelekezwa na mumewe, anapambana kwa dhiki na tabu ili mtoto wake akue. Mama anapitia nyingi changamoto, mateso, atatokaje? Baadaye anakuja baba anataka mtoto, tamonaje? Na zingine changamoto kwenye mapenzi ni pesa.
Hapa hivi. Hapa. Wewe Ngadele. Wewe Bangladesh, fungua mlango hapa, mimi nimeshafika mmeo. Nagonga mlango wewe ufungue eh? Wewe kunguni fungua. Naleta masala, nakwambia nitapiga teke huo mlango na ingia nao hadi ndani kama Van Damme, si ndio eh? Wewe, yaani kuna wanawake wengine, yaani wanakera baby. Yaani mtu umemweka ndani, unamtunza, unamvisha, afu anakufungia mlango. Sijui anamaanisha nini yani.
Chaguo la moyo.
Yaani wewe mumeo nimerudi na kuambia usifunge mlango saa yote narudi, wewe unafunga, uko na nani humu ndani au unafanyaje?
Unaona nimekuja, niko na wageni ujui, nimeumia ujui, nikoje ujui, unafunga mlango. Unataka niibiwe mimi? Unataka nini mwanamke? Eh?
Hiyo mwanamume una shida gani? Una matatizo gani? Kwa nini unaninyanyasa lakini? Kwa nini unanifanyia vitendo kama hivi? Eh? Umerudi nyumbani umeelewa. Tena umerudi nyumbani na mwanamke huyu. Ina maana katika tembea yako yote hujamwona mwanamke yoyote mtaa, si ndio? Umeona umbibi sasa na mamangu, si ndio?
Kuna mwingine cha pombe anapenda kulewa, muda wote ye chakali, athamini hata famili, yani hajali. Huyo anataka kusoma inashindikana, binadamu si unajua. Au kubaba mkabaji, mama mdangaji, mtoto atazaliwa nani?
Nimetukanwa jamani. Mimi ni bibi mimi.
We bibi ndio.
Koma.
Koma mwenyewe.
Yaani mimi kabisa mtoto kabisa mzuri, msukuma wa watu. Mimi bado binti kabisa yani. Eti baby.
Una watoto gani we? Niko na watoto ungebembeleza na mwenzio. Usi kama mtoto wako huyu.
Sikiliza, sikiliza. Wewe unataka kupanda mimi kichwani, si ndio? Sikiliza, iwe mwisho na mwanzo, iwe mwanzo na mwisho kumwita bebi wangu eti bibi.
Mwanzo
Sikiliza, huyu mtoto wa 2000 tena 2005 huyu 2005, sawa? Piskali yangu huyu. Sasa kwa taifa yako tumechoka, tunataka kuingia ndani tukapumzike, sawa? Mume wako baba mwenye nyumba, nataka nikapumzike na mtoto mzuri, sawa?
Jaribu uone. Wewe si kidume, jaribu kuingia.
Kwa hiyo umepata hadi jeuri, unanijibu unavyotaka, unanijibisha vile unavyojisikia. Baba mwenye nyumba nisiingie ndani, mimi mumeo nisiingie ndani.
baby,
Yes baby.
wanaume anafanya vitendo.
Ah, sawa. Sasa sikiliza, nimekubembeleza hutaki, nimekuzalimisha hutaki, sasa natumia vitendo. Haya, pisha.
Niache wewe. Yaani humu ndani ya uingii. Yaani humu ndani ya utii mguu. Kama mimi kweli ni mkeo, tena wa ndoa, auingizi mguu humu ndani. Yaani wewe malaya, katafuteni chaka, sio hapa nyumbani kwangu.
Kwa hiyo hapa kwako sio kwangu, si ndio? Sio kwangu hapa.
Kwetu.
Kama ni kwetu ni pise nikapumzike. Haya, pise hapa.
Chaguo la moyo, chaguo, chaguo la moyo, oh, hilo ndo chaguo la moyo wangu, chaguo la moyo, oh, chaguo, chaguo la moyo, oh, hilo ndo chaguo la moyo wangu.
Mume wangu, kwa nini unanifanyia haya? Kwa nini unanitenda hivi? Pamoja na yote nampenda mume wangu. Namjali, namfanyia kila kitu kwa ajili yake. Lakini leo ananifanyia mambo kama haya. Mimi kama mke naumia. Naumia mume wangu. Unaniumiza. Sistahili maisha haya mimi. Sistahili kutendewa hivi. Mimi naye tumetoka mbali mume wangu. Leo mume wangu kuniingizia mwanamke ndani. Tena sawa sana mama yangu mzazi. Nimemkosea nini Mungu wangu? Kwani mume wangu leo mpenda leo anifanyia mambo kama haya? Anashinda kuheshimu mimi kama mke.
Chaguo la moyo, chaguo, chaguo la moyo, hilo ndo chaguo la moyo wangu, chaguo la moyo, oh, chaguo, chaguo la moyo, hilo ndo chaguo la moyo wangu.
Wewe
Aya.
unajichekelesha tena kachizi kaona jala jipya. Haya, baba mwenye nyumba, mume wa mtu, saizi asubuhi ndo unarudi toka umetoka jana. Ah, niambie umelala wapi?
Kiukweli mke wangu, kwanza samahani, lazima nijistukie kirudi siku ya pili. Ila jana baada ya kwenda pale kwenye kahawa kwa wazee wenzangu, ikapigwa simu ya ghafla kwa dada yangu kule Mwembe Chai Kwa sasa nikatoka nikawahi chap. Kufika pale kaambia bwana dada yako yuko hoi. Tukaanza kumhangaikia pale, pima nini nini, pressure zimepanda, ni kama apumui anapumua. Tukaenda hospitali, hospitali wakampima pima wakaona kwamba hamna kitu chochote. Lakini kumbe kadri muda unavyozidi kwenda ndo anaanza kupata nafuu taratibu taratibu na pumzi inakuja. Lakini muda unaenda, alafu pia wakati huo umeme hakuna. Kwa hiyo sina sehemu ya kupeleka chaji. Kutembea tembea nikakuta wale watengeneza manguzo wamebadilisha sijui transformer sijui limefanya nini. Mpaka nikawaambia jamani, nyinyi mnanipa shida na mke wangu. Nitafuteni hata kisehemu ni chaji simu. Oh, sasa hapa ndo tunabadilisha, baadaye utawaka wewe ondoka tu. Yaani kama unabisha wapigie hata TANESCO waulize.
Tabia zako sijui upoje. Yaani kila siku mradi kila siku kama kitu kimoja.
Nifanye nini sasa? Nifanye nini mimi? Nifanye nini? Nifanye nini?
So ufanye nini? Mimi toka juzi nakwambia baba mwenye nyumba kaja hapa anadai kodi yake. Wewe hauna unachokifanya, upo upo tu, sijui upoje wewe.
Nisikilize nikwambie mama mtu mamiroa, au sio bwana? Ukiona hivyo kwamba ni pengele pengele tu mbangala mbangala, yani kiufupi ni bombo ngafu, au sio bwana? Mimi najua kwamba akiba kujiweke afu mwenyewe mama mtu santa moja mimi nakinda na ponda na maliza kama chizi vichenchi chenchi du, vichenchi chenchi dusko. Sasa vile vile vichenchi dusko santa moja maliza kama chizi kwa baba mwenye nyumba dua.
Nimalize kama chizi kivipi? Mimi naona humu ndani nani mwanaume? Au wote humu ndani sasa tumeshakuwa wanaume tunataka tu kutafuta pesa eh? Mbona wewe mwanaume lakini ueleweki? Unajua machache unanichosha. Yaani kila kitu mpaka mimi ndo nipambane nihangaike. Wewe hakuna ahadi uliyowahi kuahidi humu ndani ikatimia. Kila siku mtu wa sababu tu wewe.
Wewe mwanamume bure wewe, kabla hujamaliza.
Sijamaliza. Sijamaliza, nataka kumalizia hata tatizo lililokuwepo kule.
Kabla hujamaliza, wewe usinipange pange mimi kama mtoto mdogo, umenielewa sijui eh? Au hujanioa mimi kuwa mlinzi wa nyumba yako. Sio, umenielewa? Kaa wewe ulikuwa unakunywa wapi?
Ndio na kawa pale Mwembeni.
Jana. Kutoka Mwembeni kuja hapa nyumbani kuniaga mimi mkeo baada hiyo dharura na kwenda huko Mwembe Chai ulikokusema. Mbali wapi?
Simu ilikuwa ni ya ghafla. Nimefika pale mtu kazidiwa. Tumehangaika masaa matatu. Kumbe yule dada bwana alimeza barafu. Anakunywa maji ya baridi, sijui mjamzito. Kunywa kunywa hivi lile barafu lilikaa hapa kawa hapumui. Baadaye ndo limeyayuka. Tunamuuliza vipi nilimeza barafu, akaambia kutusumbua kote. Na mimi kutoka usiku kuna vibaka kule. Nikasema
Mweupe mweupe. Kwani mimi unanichukuliaje?
nikuchukulie kama mke wangu tu.
Wewe mimi unanichukuliaje bwana?
Ni mke wangu mimi.
Jana umeondoka hapa tunazozana unajua. Yaani nakujua. Uwaga ukipata vihela vya ghafla nakujua. Jana umeondoka tunagombana.
Mpigie wifi yako muulize. Mpigie wifi yako muulize. Tena kama vipi mpigie baba loud speaker.
Sikiliza. Yaani leo mimi wewe sikusikilizi chochote na simpigii mtu ndugu yako yoyote. Yaani ndugu zako utawapa taarifa wewe kwa nitakachokufanya. Lakini mimi wewe utaniambia jana umelala wapi.
Kwa hiyo unataka kunipiga?
Yaani wewe nakwambia tutajuana hapo hapo.
Wewe unataka kunipiga mimi?
Nani anapiga nani anapigwa kati yangu mimi na wewe?
Hivi kwanza ushaona wapi mwanaume akirudi anaanza kuulizwa wewe umelala wapi? Wapi umeiona hiyo?
Wewe uliniaga.
Sijakuaga naenda kwenye kahawa hapa.
Ehe, kwenye kao nala kwenye kao.
Kwani nimelala kwenye kahawa? Si nimekwambia nimeenda kwa mgonjwa.
Lazima niyasikilize matatizo yako.
Wewe kama unataka kunipiga nipige alafu uone.
Ah, sasa tutaonana.
Au sio?
Ndio eh. Hata tusiwe hapa tutaleta faida hapa nje hapa.
Toka hapo.
Ingia ndani tutakutana ndani mimi na wewe na tumbo lako kaa buyu hilo.
Toka. Sawa sawa.
Eh.
Unalinga wewe unajifanya unaweza kunipiga mimi? Mimi wewe.
Tutaonana tu.
Nenda basi.
Napajua hapa kukukamata, wewe pa kukushika mimi wewe napajua.
Sogea basi. Ah, ndo timing zako.
Ndio time zangu.
Sawa sawa.
Nitakushika tu.
Mafundi welding si wapo?
Haya sawa.
Utatengeneza kitu fulani hivi hata ukigusa uwezi, si unakutana na chuma.
Wewe si jeuri? Wewe si jeuri? Yaani unilalie nje?
Hebu bwana toka bana.
Unilalie nje, uje unitambie.
Chaguo la moyo,
Oya sikia. Sikia sasa nikwambie mama mtu, au sio? Mimi naamini kwamba hakuna ambaye kalia alafu kajaza dunia kajaza ndoo namna gani zaidi ya maji, au sio bwana? Mimi mwenyewe si unaona mimi ndo natoka mguu wa kutoka mtume kauombea, au sio bwana? Si unaona nimechomekea kibampani hapa. Sasa kiufupi ni hivi mama mtu. Wewe ni mpenzi wangu na hakuna kinachoharibika. Mimi natoka hapa, au sio bwana? Sasa moja ukisikia huyo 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 ujue mimi hapa tayari nimeenda kuforce ila riziki kwa baba mwenye nyumba tumalize naye. Nakupenda na kama kuna unanipenda chumo hapa. Ndio napopendaga hivyo. Hivyo ndio unanishawishi hata mimi mwenyewe niende sometime moja rodi. Niforce mtu akileta ubishi, ula shingo, ula kichwa, panga la kichwa, pasipoti mkononi alafu mwendo kasi. I love you.
So ndo uende huko ujisahau. Umeniahidi leo naomba utimize. Mimi nishachoshwa na hizi tabia zako ujue.
chaguo la moyo, chaguo, chaguo la moyo, hilo ndo chaguo la moyo wangu.
Vipi mwanangu? Mbona asubuhi asubuhi hivi tunakurupushana, kuna nini?
Sio nianzie wapi kukwambia rafiki yangu. Yaani usiku mzima sijalala, nina mawazo kichwa wangu asikwambie mtu. Unajua yapata kama wiki sasa. Shemeji yako aliniomba pesa kiasi cha 30,000. Nimehangaika kadri ninavyojua. Sijafanikiwa kuipata hiyo pesa.
Nikaona nije kwa rafiki yangu hapa, pengine unaweza kunisaidia hicho kiasi. Ili mradi tu nimalizane naye, then hiyo pesa nitakurudishia.
Bro. Ah, mimi ningekusaidia mwanangu. Nimepigiwa simu juzi kijijini, bi mkubwa anaumwa. Nimetuma pesa yote. Yaani hapa nilipo nimebaki mweupe. Na kama ningekuwa nayo ningekusaidia ndugu yangu, nisingeweza kukutupa.
Nitafanyaje sasa? Inabidi nipambane nijue cha kufanya.
Chaguo la moyo, chaguo, chaguo la moyo, oh, hilo ndo chaguo la moyo wangu.